Jambo wanafunzi wa gredi ya 6, mwambaje? Basi bila shaka natumai hamna la kwamba. Karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo tutaweza kuendelea na marudio ya mtihani wa muhula wa tatu. Kumbuka hapo awali tuliweza kufanya marudio ya mtihani huu kuanzia swali la kwanza hadi swali la 9. Basi wakati huu ama kwenye awamu hii tutaweza kuendelea na maswali ambayo ni swali la 10 hadi la 12. Basi kati ya maswali haya tutaweza kusoma kifungu na kujibu maswali. Tutasoma kifungu kisha tujibu maswali kuanzia swali la 10 hadi la 12. Basi kumbuka ni vyema kuyafuata maagizo kabla ya kujibu maswali yako ya mtihani. Basi nikianza na maagizo, soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali. Nikianza kwa kusoma kifungu. Baraka alikuwa kiongozi wa kijiji cha Mwanga. Kiongozi huyu alijulikana kwa ushauri wake kwa wanakijiji. Ushauri huu ulilenga zaidi njia bora za kuwekeza. Aliwapenda wanakijiji wake nao wakampenda kwa sababu ya uongozi wake mzuri. Baraka na wanakijiji walifanya mikutano mara kwa mara. Kila mikutano hii walijadili njia mbalimbali za kuendeleza miradi katika kijiji chao. Umuhimu wa elimu ulisisitizwa. Kwa hivyo, wazazi na walezi waliwapeleka watoto wao shuleni bila kulazimishwa. Walitambua kuwa elimu inaleta heri maishani. Wakulima walipewa mafunzo kuhusu kilimo bora, walifundishwa kuhusu kilimo biashara, walifundishwa kuhusu umuhimu wa kupanda mbegu zinazofaa kwa kila msimu. Waliwekeza katika kilimo wakapata mavuno tele. Wanakijiji walipata chakula cha kutosha. Mavuno ya ziada yaliuzwa. Wanakijiji hawa walipata faida kubwa. Kutokana na pesa walizopata waliendeleza kilimo. Isitoshe, walianzisha miradi ya ufugaji kuku, nyuki na sungura. Wafanyabiashara nao walipata maarifa ya kuboresha biashara zao. Walianzisha vikundi vya kuweka akiba na kukopeshana pesa. Biashara zao zikaimarika. Sifa za kijiji cha Mwanga zilienea kote. Wageni kutoka vijiji jirani walikuja kujifunza jinsi ya kujiendeleza. Baraka na wanakijiji walipokea na kuwapa maarifa ya kuwekeza. Naam, nadhani umeweza kuelewa kifungu hicho ambacho kinazungumzia kuhusu Baraka na wanakijiji wa wapi? Wa Mwanga. Basi tutaweza kwenda moja kwa moja kwenye maswali yetu ya leo, tukianza na swali letu la 10. Baraka alijulikana sana kwa sababu gani? Ni sababu ipi ambayo ilimfanya Baraka akawa anajulikana? A, uwekezaji. B, upendo. C, mawaidha. Nayo D, uongozi. Aha. Baraka alijulikana sana kwa sababu gani? Kwani mwanzo wa kifungu hiki tumeweza kueleza kwamba Baraka alikuwa ni kiongozi ambaye alijulikana zaidi na alipendwa sana. Basi bila shaka tutaweza kuangalia majibu yetu. A, alijulikana kwa sababu ya uwekezaji. Naam kabisa, Baraka ni kiongozi ambaye aliweza kujulikana kwa sababu ya uwekezaji. Aliweza kuwazungumzia wanakijiji ubora wa kuwekeza na kadhalika. Upendo la mawaidha, uongozi. Naam, aliweza kujulikana kwa upendo, mawaidha na uongozi, lakini jambo ambalo lilifanya akawa anajulikana zaidi lilikuwa ni jambo la uwekezaji. Kwa hivyo jibu sahihi la swali la 10 ni A, Uwekezaji. Kisha tuweze kusonga kwa swali letu la 11. Kwa nini wazazi waliwapeleka watoto wao shuleni? Tumeweza kuelezwa kwamba wazazi wale waliwapeleka wana wao shuleni bila kulazimishwa. Basi swali letu ni je, mbona wazazi hawa wakawapeleka watoto wale shuleni? Tutaanza na jibu la A. Umuhimu wa elimu ulisisitizwa. Hiyo ni A. B, walilazimishwa na Baraka. Nayo cha, walianzisha miradi. Nayo da, watoto walijipeleka. Tutarudi kwenye swali, kwa nini wazazi waliwapeleka watoto wao shuleni? A, umuhimu wa elimu ulisisitizwa. B, walilazimishwa na Baraka. La, walianzisha miradi. La, watoto walijipeleka. La. Bila shaka jibu sahihi la swali la 11 ni A, ambalo kwamba ni umuhimu wa elimu ulisisitizwa na yule kiongozi ambaye ni Baraka. Na baada ya hapo wazazi waliwapeleka watoto wao shuleni bila ya kulazimishwa. Swali la 12. Wafanyabiashara walianzisha vikundi vya kuweka akiba na kukopeshana pesa. Neno akiba lina maana gani? Tuna neno pale akiba lina maana gani? Tukianza na majibu yetu, jibu la A, pesa za ziada anazopata mtu baada ya kuuza kitu. Nayo B, pesa anazochukua mtu kutoka kwa mwingine ili alipe baadaye. Kutoka kwa mwingine ili alipe baadaye. Nayo cha, pesa anazopata mtu baada ya kufanya biashara. Nayo da, pesa zinazowekwa kwa sababu ya matumizi ya baadaye. Je, tutarudia swali lile.
Wafanyabiashara walianzisha vikundi vya kuweka akiba na kukopeshana pesa. Neno akiba lina maana gani? A, pesa anazochukua mtu kutoka kwa mwingine ili alipe baadaye. Je, pesa zile zinaitwaje? Au pesa za ziada anazopata mtu baada ya kuuza kitu. Basi tukianza na jibu letu la A, pesa ambazo mtu anapata baada ya kuuza kitu, zile pesa huwa zinaitwa, ile pesa ni faida. Pesa anazochukua mtu kutoka kwa mwingine ili alipe baadaye, bila shaka pesa zile huwa tunasema ni mkopo. Pesa anazopata mtu baada ya kufanya biashara ni sawa na faida. Kisha pesa zinazowekwa kwa sababu ya matumizi ya baadaye, basi pesa zile huwa ni akiba. Kwa hivyo jibu sahihi la swali letu la 12, wafanyabiashara walianzisha vikundi vya kuweka akiba na kukopeshana pesa. Neno akiba maana yake ni kwamba ni pesa zinazowekwa kwa sababu ya matumizi ya baadaye. Na kufikia pale toka tumeweza kufika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kuendelea na marudio hasa kuanzia swali la 10 hadi la 12. Basi usikose nayo kuungana nasi, manake tutaweza kuendeleza hayo maswali yetu mengine hadi wakati ambao tutaweza kufika mwisho wa nakala hiyo. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.